Hii ni Mwambela Online TV. Jina langu ni Dominic Maro. Wakizungumza kwa nyakati tofauti wakazi hao akiwemo Idi Bendera, Hamadi Akili pamoja na John Lukindo wamesema wamekuwa wakilazimishwa kutekeleza zoezi hilo la upimaji kwa gharama ya shilingi 1,080,000, na endapo mtu atashindwa kutoa gharama hizo atatoa sehemu ya kiwanja chake ili kufidia jambo hilo.
Subiri huo upimaji wa serikali, kwa sababu sisi hatuna uhaba wa nyumba, sisi tuna uhaba wa ajira, na ajira zetu sisi kwa sasa hivi ni kilimo. Cha msingi kama lengo tusijenge majengo holela, tuwekeni mpaka kwamba tusijenge mpaka tutoe taarifa halmashauri. Mtu akijenga asimamishwe. Sisi tunachohitaji ni ajira, na sisi ajira zetu ni kilimo, na maeneo yetu tunalisha watoto wetu, tunalisha wake zetu na tunasomesha watoto wetu kwa ajili ya yale maeneo. Utakapotuambia kwamba tuyapime makazi ili hawa watu wanasema kwamba wamepata watu wanataka viwanja. Unaona, huyu dada pia kwenye ofisi yake tuliingia, tulihama vikao kama vinne na walikuwa wanatubembeleza, wanasema wameshapata oda. Wakatuambia tena ikiwezekana nyinyi tulieni.
Lakini vijiji vyetu hatua 25 vina mkonge. Kwa nini mheshimiwa, na wewe ndio mwenye wilaya hii, ndio mtendaji wetu, tusianze kwenye mkonge? Kwa sababu hicho kilio sio cha jana.
Kwanza mheshimiwa, hao watu wa ardhi hao hatuwataki hapa warudi tena. Hatuna shida nao. Kwa sababu hao wameshakuja mara kwanza tukawakatalia. Viongozi wetu huyo mwenyekiti wakabushi muktasari hapa mahudhurio, wakawapelekea kwamba tumekubali. Wakaja wakapiga mbiu, wakakushirikisha kwamba umesema kwamba maeneo yende yakapimwe hao hapo. Ndio taarifa ya mpiga mbiu. Na ndio maana sisi tumeondoka tumeenda Tanga. Tulivyofika kule Tanga kweli akapigiwa simu diwani. Kupigiwa simu diwani akasema ile zoezi mimi nishafanyaje? Nimeshalikataza kwamba zoezi hili halipo.
Hayo unayotueleza wewe leo hapa sio tulioelezwa mwanzo. Na wenzetu walipokuja kutuambia tukawaambia sawa, na watu wamejaribu kufuatilia kama ni upimaji shirikishi, mbona kumekuwa na msukumo mkubwa sana? Kuna nini nyuma ya pazia? Kwa sababu kuna watu tuliwaagiza waje kwako, wamekuja, lakini hatukupata majibu. Badala yake ikaja hatua nyingine ya utekelezaji.
Hawaonewi wala hatuwashutumu, lakini tunarudi kwenye uhalisia. Hawa ndio sisi ni waajiri wao, hawa watu sisi ndio tumewaajiri. Kwa hiyo kama tumewaajiri, tunawatuma sisi, baadaye wanatakiwa tuletee feedback, lakini hawakufanya hivyo. Mfano ulio hai wewe umeuona, wewe umemuita diwani hapa, wewe umemuita diwani na kiitifaki alikuwa anatakiwa diwani akupokee wewe hapa, ndio itifaki, lakini wewe ndio umemuita. Kwanza mimi nasema ametudharau sana, mimi natamka hivyo, amedharau diwani, amedharau. Hilo la kwanza. Lakini swala la tatu, la pili, la tatu ni taarifa za watendaji wako, haziko systematic.
Akitoa ufafanuzi juu ya mgogoro huo, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Muheza Nasibu Mbaga amesema zoezi hilo la upimaji ni la hiari, hivyo wananchi hawalazimishwi kuweza kutekeleza jukumu hilo kama inavyozungumzwa.
Kwamba upimaji ni shirikishi na wala hatukulazimishi uende ukapima eneo lako. Utabaki na eneo lako, muda ukifika utapima. Upimaji tunaozungumza, na ambaye hayuko tayari aseme kwamba apeleke jina lake, mimi siko tayari. Na wala hamna mtu atakaye kulazimisha. Nimesikia maneno mengi sana, mwenyekiti anafanya hivi, kuna mwekezaji. Lile eneo hakuna mtu mwekezaji yoyote anaweza kuwekwa pale. Kwanza ni mashamba yenu. Jambo hili hakuna mtu yoyote anayelazimishwa. Na wala ni jambo ambalo sikutegemea tunaweza tukakaa hapa tukaacha shughuli zetu tukaja kukaa na kulizungumza, kwa sababu liko wazi, ni upimaji shirikishi. Asiyetaka akae, anayetaka apimiwe, atengenezewe hati yake. Kama ni masuala ya kugawana zile asilimia, mnaweza mkasema hizi ni nyingi, ngoja tukae tujadiliane. Bado mna nafasi. Shirikishi maana yake sio kulazimisha. Kwa hiyo mkae na amani kwamba hakuna mtu anayetembea kwenye kahawa huko anaambia oh, mtanyang'anywa. Mama nimemsikia hapa anasema siwezi kwenda kuchukua mkopo maana nitalima wapi, mashamba yameshachukuliwa. Hakuna mtu akuchukua shamba lako.
Wilaya ya Muheza ni miongoni mwa wilaya za mkoa wa Tanga ambazo zimekuwa kwa kasi, hivyo viongozi wanabuni mpango wa kuweza kupanga mipango miji. Nikiripoti kutoka Tanga, ni mimi Dominic Maro, Tumaini Habari.